Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo kuhusiana na kilimo cha majani chai humu nchini, tetesi za wakulima na kadhalika. Ninaye studioni Bwana Alfred Njagi, mkurugenzi wa operesheni, na vilevile Bwana John Bett ambaye ni meneja mkuu masuala ya mauzo katika halmashauri ya KTDA. Bwana Bett, nafikiri katika haya masuala ya kuwa halmashauri iliweza kubuniwa, Bwana Njagi amezungumzia kampuni zilizoko chini ya KTDA, lakini itafahamika kwamba kunazo kampuni nyingine ambazo ni za kibinafsi. Sasa tuweze kufahamu ushirikiano uko vipi katika hawa wakulima, kwa sababu utakuta majani chai ni yao wakulima. Wengi wanapendelea kuyaleta katika kampuni ambazo ziko chini ya KTDA, lakini tunafahamu kwamba kampuni nyingine haziko chini ya KTDA. Sasa mpango uko vipi hasa kwa wakulima ambao pengine wameona kwamba upande wa KTDA bei si nzuri na wangependa kupeleka katika kampuni nyingine? Je, hiyo inaruhusiwa kihalali ama la
Asante sana. Kilimo cha chai Kenya hii inafanyika kwa njia tatu. Kuna KTDA ambayo inasimamia wakulima wadogo wadogo wa chai na ni wakulima kwa jumla 615,000 kote nchini.
kote nchini,
Alafu tuko na plantations, hizi kampuni kubwa kubwa ambazo wako na shamba zao kubwa, Unilever, James Finlay, George Williamson, au wako kwa kikundi inaitwa Kenya Tea Growers Association, KTGA. Halafu hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la watu independent ambao wanaanzisha kampuni zao
licha ya kuwa pengine hawana hata mashamba ya majani chai?
Yes. Sheria inasema kwamba lazima uwe na shamba 250,000, no, 250 hectares minimum ndio waweze kufungua factory, lakini hivi karibuni tumeona factory zingine ya sheria iko, lakini hizi watu wamefungua factories ambazo haina shamba.
Sheria hiyo haifuati.
Na hiyo imeleta shida kiasi kwa vile sasa wanatembea wakinunua chai kutoka kwa wakulima. Hasa tunaita mangirito, na hiyo imeleta shida kidogo kwa vile
Na shida hiyo iko katika maeneo gani ili tuweze kufahamu? Maanake tumeona tetesi za wakulima maeneo tofauti.
shida, yes, yeah. Shida hiyo hasa iko upande wa Kericho, Bomet, Kisii, Nyamira, hapa Kiambu kidogo na Murang'a na Nandi tena.
Nandi.
So na iko na hii mangirito inachangia katika kuharibu quality, kwa hasa kama chai inanunuliwa na inapelekwa na zile gari ambazo hazijajengwa hasa kubeba chai. Na tena kwa wakulima ambao wangeambiwa wachunge quality. Unajua sasa mkulima ukimwambia hii chai si quality mzuri sana, kuna mtu hapo kando tayari anataka kununua vile iko vile, yeah.
Anataka kununua vile ilivyo.
So hiyo imeleta kusorota kwa quality katika pande hizo.
Naam, Bwana Bett na Bwana Njagi, nitarudi kwenu munieleze kuhusu tofauti ya bei katika halmashauri ya KTDA, hizi kampuni ambazo mnaziita multinationals na hata hizi kampuni nyingine ambazo zimeanzishwa kwa pembeni. Mtazamaji, naarifiwa Martin Koskei yuko katika eneo la Konoin na baadhi ya wabunge ambao wamejumuika pamoja na wakulima waliokuwa wakizungumza nao hapo awali kuhusiana na zogo hili tu kuhusiana na kilimo cha chai, pesa ambazo kilimo kilo moja ya chai inanunuliwa na kadhalika. Martin Koskei, tueleze zaidi. Najua wabunge hao wako hapo kwa ajili ya kuandaa mkutano na wananchi.
Naam, asante sana Nimrod, kama walivyosema wakulima hapo awali, na tayari wabunge hao tayari washafika, na hivi sasa tuko katika maeneo ya Mogogosiek hapa katika eneo bunge la Konoin, kaunti ya Bomet, ambapo wamekuja hasa kusikiza malalamishi ya wakulima wa majani chai, na kutokana na hayo tusikize mbivu na mbichi. Tuanzie mbunge wa eneo hili, alafu atuambie wageni ambao tayari washafika wanatoka eneo gani, alafu leo wako na lengo gani hasa katika eneo bunge la Konoin.
Asante sana. Leo hii tuko hapa Mogogosiek, eneo la West of Rift, tukiangalia mambo ya ukulima wa majani chai. Kumekuwa na outcry ya farmers kote katika nchi mzima, both East of Rift na West of Rift, sababu ya maneno ya bonus ama second payment na mambo mengine mengi ambayo yanahusu KTDA, mengine ambayo yanahusu multinational na mambo mengi ambayo yanahusu majani chai. So leo hii tuko hapa Ili tusikize wakulima. Tusikize maneno ya wakulima, tusikize ni nini ambao wakulima wana sema hoja gani na mambo mengi. Mambo ambayo itapatikana leo kutoka katika hii mkutano. Najua mengi tutaweka katika legislation kwa sababu bado kuna bill hapa ya ambayo iko National Assembly. Mengine tutaweka kama maneno ya regulations na ya mambo, report itaenda kwa bunge. Tuko na committee chair hapa, labda yeye anaweza changia pia haya mambo ambayo.
Mwenyekiti wa chama cha swala ya wakulima, tuambie tu haswa leo mmekuja hasa kufanya.
Ni mwenyekiti wa kamati ya bunge la kilimo. Leo tuko hapa Mogogosiek, Konoin constituency, Bomet County, kwa sababu tuliweza kupata malalamishi kutoka kwa wananchi wakulima wa majani chai. Na sisi hapa mwezi ule mwingine tulikuwa tumesikia mambo mengi, mambo ya bonus payment, mambo ya kuwa wakulima wameanza sasa ku plug bushes za majani chai. Sisi hapa leo tuko kuhudhuria kuangalia kwamba kama kweli wananchi wako na hiyo shida, changamoto huo, na kama kamati ya bunge sisi tuko hapa kuangalia maslahi ya wakulima, na kisha tukishapata information ya kutosha tunaweza kufanya ripoti yetu ili tuweze kuwasilisha bungeni. We've been here, we've had a lot of outcry from farmers from this region and the entire country. This adds to the long list of agricultural sector ailing in this country. So we are here basically to hear them out, to experience firsthand all the challenges which we've had doing the rounds in the media. And so we want to see whether indeed it is true that bushes have been plugged. Bonus payment, also we want to hear about the issue of bonus payment, whether it is according to the regulation, because the regulation says every quarter bonus must be paid. Saa hii sijui kama ni hivyo payment inafanywa ama wamekeuka hiyo katiba.
Ni masuala ambayo tutakuwa tukifuatilia pamoja na wakulima katika maeneo ya Mogogosiek, na hivyo bila shaka hii ni kamati ya bunge ambayo tayari washafika katika maeneo la Konoin ili kuweza kusikiza kutoka wakulima, nao pia wachukue ujumbe huo ili waweze kutafuta njia hasa ya kutatua mzozo ambao imekuwa ikikumba sekta ya majani chai. Hawa ni wabunge kutoka maeneo tofauti tofauti ambao wamekuja kuhakikisha kwamba swala nzima imeweza kusikiza. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia hivi punde, tutakuwa pia tunawafahamisha ni yapi hasa yanajiri kutoka maeneo ya Konoin. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet. Nimrod.
Karibu, tunaendelea na mada yetu ya leo kuhusiana na kilimo cha majani chai humu nchini kutokana na tetesi za wakulima, mikutano ya hapa na pale inayoendelea maeneo tofauti nchini kuweza kusawazisha hali. Ninaye Bwana John Bett na vile vile Bwana Alfred Njagi, wote kutoka halmashauri ya chai ya KTDA humu nchini, na tulikuwa tunazungumza hapo awali Bwana Bett kuhusiana na bei. Kwanza umenieleza kuhusiana na kampuni ambazo ziko chini ya KTDA, kampuni za kibinafsi na zile ambazo pia ni za kibinafsi zimeanzishwa hivi sasa japo hazifuati sheria kutokana na kuwa zimeanzishwa licha ya kuwa na shamba ama mashamba ya majani chai. Pengine tuzungumzie hali iliyoko sasa kwa wakulima. Shilingi 16 kwa kilo ndio nafikiri tetesi kubwa zaidi, kabla hata hatujazungumzia malipo ya ziada ambayo ni bonus. Imekuwaje safari hii ni shilingi 16 na hapo awali ilikuwa ngapi? Na pia uweze kutuarifu bayana ikiwa bei hii ni sawia na inayolipwa wakulima wengine ambao pengine wameelekea katika kampuni ambazo za kibinafsi.
Thank you. Asante sana. Wakati huu bei ya chai ama biashara ya chai ilikuja chini kwa zile pesa ambazo tuliweza kulipa wakulima kutokana na sababu za kimataifa. Zile nchi ambazo tunauzia chai zimekuwa na shida kiuchumi, kisiasa. Na wakati huu mwingine tena tumekuwa wakati ambapo tuna chai nyingi, tumezalisha chai nyingi sana kwa nchi zote ambazo zinalima chai. So, lakini bei ya mkulima mmoja ametaja shilingi 16. Wakulima wanalipwa kwa njia mbili. Kila mwezi mkulima anapata ile tunaita initial payment.
Hiyo ni advance. Kwa vile inachukua muda kuuza hiyo chai, kitambo ishagwe, ipelekwe kwa warehouse, ipelekwe kwa auction, iuze, ndio pesa irudi kwa mkulima.
Peleka auction.
Muda itakuwa imeenda na mkulima anataka kitu kila kama miezi 2-3.
Inachukua pengine muda kama gani hivi?
So kila mwezi lazima mkulima apate kitu, na hiyo mkulima anapata kutoka shilingi 16 mpaka shilingi 18. Inatofautiana kwa sababu kila factory ina operate kivyake.
Naam. Kwa yule ambaye asiyefahamu, pengine tunapozungumzia shilingi 16, pengine hapo awali ama mwaka uliotangulia ama miaka ya nyuma ilikuwa imefikia kiwango gani? Kwa sababu ndio tuweze kuelewa kwa nini imeshuka chini zaidi
Hiyo monthly rate, hiyo pesa inalipwa kwa mkulima kila mwezi, hasa haibadiliki sana kwa sababu wakurugenzi wa hizi kampuni, Bwana Njagi amesema tuna factories companies 54 ambazo ziko chini ya KTDA.
ambazo ziko chini ya KTDA.
Kila kampuni, kila board ya hizo factories wanakaa chini wanaamua ile bei ya kila mwezi, na inakuwa reviewed kila miaka 3 hivi. Mbeleni ilikuwa shilingi 14 ikakuja shilingi 12 hivyo. Normally inakuwa reviewed every 3 years. Lakini kando ya hiyo ya kila mwezi kuna ile malipo ya mwisho. Watu wanaita bonus, lakini sio bonus. Najua ya kwanza tunailipa lakini chai haijauzwa. So chai ikiuzwa, ile gharama ya kushaga chai ikishajulikana vizuri, ndio sasa tunafanya hesabu ya mwisho, na ile vile kila factory imeperform, ndio sasa ile malipo ya mwisho ndio inapeanwa, na inatofautiana. Hiyo factory hiyo mkulima alikuwa anaongea, wao walipata shilingi 16. Kuna wale ambao walipata shilingi 11, kuna wale ambao walipata shilingi 28, hata shilingi 39.
Naam. Ili tuweze kufahamu haya malipo ya mwisho kabisa, je, yatategemea zile pesa ambazo chai ile iliweza kuuzwa katika auction?
Yes.
Kwa mfano, ikiwa imeuzwa kwa bei nzuri au kwa bei mbaya, ndivyo pesa zitagawanywa kwa wakulima.
Yes, yes. Yes. Yeah, kila factory ina perform kulingana na vitu hasa mbili. Kwanza kabisa ni ile mauzo yake kwa soko. Imeuza namna gani kwa soko? Imeuza vizuri, bei ya chai yao iko juu ama iko hapa wastani. Ya pili ni cost of operation. I know Bwana Njagi ataguzia sana hiyo.
Atagusia.
Na ya tatu ni zile commitments za hiyo factory. Iko na commitments kama kujenga factory zingine, project zingine. So baada ya kupata hesabu yote ya chai, unatoa hizi cost of operation, hizi commitments zingine, ile nabaki sasa ndio wakulima wanapatiwa.
Naam. Bwana Njagi, kwa mtu ambaye pengine ni mkulima wa muda mrefu, pengine ataona kwamba haya ni mabadiliko yamekuwepo ama hayajakuwepo. Kwa mfano, vile Bwana Bett amezungumzia kwamba kampuni itazingatia gharama zake katika uzalishaji na kadhalika. Hii inamhusu nini mkulima? Maanake mimi kazi yangu tu nimekuza majani chai, nimetia mbolea, nimeweza kuchuma, nimeweza kuwasilisha katika kampuni. Kwa nini sasa kampuni nitoze fedha ama gharama zake ziniingilie mimi kama mkulima, ili hali mimi nimewasilisha kiwango fulani cha chai na kitu ninachotarajia tu ni malipo? Kwa nini niingizwe katika gharama ya kuendesha kampuni?
Asante Nimrod. Kwanza tufahamu ya kwanza ya kwamba hizi kampuni ni za hao hao wakulima. Hakuna mwenye hisa mwingine wowote ambaye ako na hisa kwa hiyo kampuni. Smallholders ama wakulima wale wadogo wadogo ndio wenye hiyo kampuni. So wakileta chai, hiyo chai inatengenezwa, inasagwa, halafu inauzwa. Ukitengeneza ama kusaga, kuna ile cost of operations, na hiyo cost of operations ndio inatolewa kwa ile price ama ile bei wamepata kwa auction, ndio walipwe malipo. Ya pili, ule mkulima wa zamani ameona hii mbeleni, kwa sababu ile kitu hasa tunaangalia ni kwamba Kenya kama nchi ambayo inakuza chai hunywa ama hutumia kiwango cha 5% peke yake Ya ile chai tunakuza hapa nchini.
Yani 5%, asilimia 5.
5%.
Naam.
Hiyo chai ingine yote inauzwa nje, lazima itafutiwe soko. So kama kuna tatizo lolote kwa zile soko ambazo tunauza, hiyo yote ina affect bei ya chai. Kwa hivyo wale wakulima wa zamani wanajua tumekuwa hapo mbeleni kwa mwaka hii, mwaka ile ingine, na hivi karibuni mwaka wa 2014 ndio tulipata ambapo bei iliteremka kwa sababu zile zile tu, ati chai ilikuwa mingi kwa dunia na zile nchi ambazo zina tununulia chai nazo zilikuwa na matatizo, na pia tulikuwa tumetoka kwa uchaguzi hapa na tunaambiwa wale wanunuzi wa chai walikuwa na fikiria kutakuwa na tatizo hapa, na wakanunua chai na wakastock. Kwa hivyo 2014 ni kama walikuwa wamejitoshelesha, bei ikateremka kwa kiwango kubwa sana, 30%.
Hiyo ni bila shaka inamtia mkulima wa Kenya basi hofu, ikiwa kama hali kama hiyo imeweza kutokea kwamba kimataifa wameshajiandaa kwamba wana chai ya kutosha ama wamekuza chai ya kutosha. Je, sasa inamaanisha nini katika kilimo chetu ama sekta yetu? Na pili, ongezea pia iwapo katika kiwanda masuala ya operesheni pia hubadilika mara kwa mara, manake kwa mkulima pengine hataelewa, mwaka uliopita nilipeleka chai, kiwanda kilikuwa sawia, mashine zilizotumika katika kusaga chai zilikuwa zile zile. Sasa je, kuna wakati ambapo operesheni katika kiwanda hubadilika na kupelekea gharama kuongezeka ama la?
Hiyo ni kweli, Nimrod. Ukikumbuka mwanzo wa mwaka huu, mwaka wetu ya kifedha huanza Julai mpaka Juni mwaka ufuatao. Ukikumbuka vizuri kutoka January mpaka April mwaka huu kulikuwa na kiangazi kubwa sana na chai ilikuwa nduni sana, na wakati chai iko nduni kwa factories, ukumbuke kuna zile tunaita fixed costs. Fixed costs ni kama hiyo factory inatumia stima pengine ya lighting kwa security. Kuna vitu ambayo huwezi badilisha hata kama hakuna chai. Kuna watu wa kusimamia kwa sababu ya security na kadhalika. So hiyo ubadilisha hiyo cost of operation. Na mwaka huu tumeona cost of operation ilipanda kwa sababu ya hiyo ukame tulikuwa nao mwanzo wa mwaka huu, na ili affect operations zetu kwa hiyo mwaka iliishia June.
Na Bwana Bet, kama hali ni hii basi njia gani mwafaka ya kusawazisha hali hii?
Asante.
Kwa sababu ikiwa ni shilingi 16 kwa kilo kwa sasa hivi, miaka ya baadaye inamaanisha nini kwa mkulima wa chai? Je, tutajikuta katika ile hali ambayo tulikuta wakulima wa kahawa, hivi sasa pia wakulima wa mahindi ambapo wanalalama? Pia zungumzia ili swala ambalo mkulima mmoja kutoka Konoin alizungumzia kuhusiana na mbolea. Mbolea inayotolewa na KTDA, baadhi nimewasikia kama nilivyosikia sawa, ni kwamba ni mbolea inatumika kwa muda mfupi tu inaisha nguvu. Pili ni mbolea ambayo lazima wainunue wao wenyewe. Nafikiri uweze kufafanua
Yeah, asante. Hiyo bei ya final payment, singependa niite bonus kwa vile bonus sio ni kitu ni kama malipo ya ziada, na hii si ya ziada.
ya ziada baada ya kampuni kufanya faida na kadhalika. Naam.
Yes, lakini hii si ya ziada. So hii malipo ya pili kwa wakati huu imeteremka by about 18% on average kwa factory zote. So ile factory ilikuwa imepata karibu 50 shillings last year, saa hii imepata ka 30 something. Ile factory ilikuwa imepata 30 something, ndio sasa imepata 20 something ama hiyo mpaka hiyo 18. Na hii ni hali ya biashara, sio kila mwaka itakuwa sawa. Tumekuwa na miaka 3 sawa, na sasa mwaka huu imeenda chini. Tunatarajia kwamba kwenda mbele itabadilika na bei ya chai itainuka tena kulingana na ile kilimo ya chai vile itaendelea.
Uzuri ni kwamba matumizi ya chai dunia mzima inaendelea kuongezeka kwa vile chai iko na afya kuliko ile beverages zingine. Kwa jumla saa hii kuna chai, kilimo ya chai inatoa 5.8 billion kilos of tea, karibu bilioni 6 ya chai, na demand inakuja 5.6. So hii surplus ya milioni 200 ndio sasa imefanya bei katika nchi karibu zote, sio Kenya peke yake ndio bei imeenda chini. Ukiangalia bei za chai India imeteremka, ya Sri Lanka imeteremka. So hizi zote tuko katika hali hii na kwenda mbele itabadilika. So kile tunasisitiza kwa uzuri, kile tunasisitiza ni kwamba wakulima waendelee kuzingatia quality ili tupate the best price, hata kama bei imekuja chini, tupate the best kwa hiyo bei.
Itabadilika kwa uzuri ama kwa ubaya zaidi? Naam. Nitarejea kwenu sasa tuzungumzie usimamizi katika KTDA. Naona baadhi ya wakulima wengi tu wanatilia shaka usimamizi katika KTDA na pia vile vile kuwepo kwa madalali ama wale tutawaita brokers na kadhalika, wanatatiza vipi biashara ya chai. Tunaendelea na mada yetu ya leo. Wengi tu wametuma maswali pamoja na mengine ambayo nataka kuwauliza Bwana Bett na vile vile Bwana Njagi, haswa kuhusiana na usimamizi katika KTDA, kampuni hii. Baadhi wanadai kwamba baadhi ya viongozi katika KTDA wameketi muda mrefu, kwa hivyo usimamizi umedorora kutokana na kwamba aidha usimamizi wao ni mbovu ama umepitwa na wakati. Pili, kuna mmoja hapa anauliza mbona wasipunguze wakurugenzi walioko katika baadhi ya hivi viwanda ambavyo viko chini ya kampuni ya KTDA? Kwani wakurugenzi wanastahili kuwa wangapi ili usimamizi uweze kuwa mzuri? Je, malipo yao pia ama mishahara yao pia inaathiri malipo kwa wakulima ambao wanalipwa, kama alivyosema kwamba operesheni kwa ujumla inahusisha sio tu kusaga majani chai bali pia usimamizi katika baadhi ya viwanda. Kuna mmoja hapa pia amegusia, anasema ikiwa wakurugenzi wa humu nchini wameshindwa na kazi, mbona viwanda visitafute wakurugenzi wa majani chai kutoka nje sawia na kampuni zinazofanya nyingine kutoka ambazo zimeweza kuimarika, kuweza kuwa na wasimamizi kutoka nje. Kwa hivyo kuna mmoja hapa anasema jambo la muhimu itakuwa ni kuondoa kabisa KTDA. Sijui anamaanisha nini, usimamizi utakuwa vipi katika baadhi ya hizi kampuni? Je, italazimu zibinafsishwe kabisa, ziwe ni za watu binafsi na kadhalika. Nafikiri mwaweza kuchagua maswali haya alafu tuvuke ng'ambo tuelekee kwake Victor Kinuthia yuko Murang'a.
Asante sana Nimrod. Nafikiri kabla hatuja taja maneno ya usimamizi, kuna swali liliulizwa ubora wa fertilizer. Na ni vizuri tulieleze.
Naam, tafadhali.
Kwanza serikali iko na idara maalum ambayo huhakikisha bidhaa zote ambazo zinaingia humu nchini zimefaa ama zimefikia ubora ule unahitajika. Hiyo ni Kenya Bureau of Standards. Na Kenya Bureau of Standards imeweka wataalamu fulani kwa hizi nchi zote ambao bidhaa hutoka. Kama mnatoa mbolea Russia ama mnatoa Norway ama mnatoa pahali ingine yote, kuna laboratories huko zimekuwa appointed by KEBS ambazo hufanya testing ya hiyo fertilizer kuhakikisha inafikisha kipimo ama kiwango cha ubora. Na pia sisi wenyewe kama kampuni KTDA hutuma samples, tunachukua samples za hiyo fertilizer tunatuma kwa labs, tunatuma kwa SGS, tunatuma kwa Bureau Veritas, tunatuma kwa KEBS yenyewe hapa nchini, tunatuma kwa KEPHIS, tunatuma kwa Research Institute kuhakikisha fertilizer ile tunapatia wakulima imefikisha ubora. Ningetaka kuwahakikishia that wakulima wetu ile mbolea tunawapatia imepimwa na imeonekana imetosha. Lakini niseme namna hii, uzalishaji wa chai ukiweka fertilizer yako ama mbolea yako inaweza kuwa it is affected ama it's affected by weather. Ukiweka wakati kuna ukame, hiyo fertilizer haitafanya kazi vizuri, ama wakati kuna mvua Kubwa, na ndio tuna watu kule wa extension ama wa agriculture waweze kueleza wakulima vile wakati mzuri wa kuapply fertilizer.
Bila shaka.
Nikiingilia usimamizi, kuna hili swali la term. Wengine wanauliza, wengine wakurugenzi wamekaa zaidi. Niseme namna hii, kampuni ya KTDA imesajiliwa under the Companies Act 2015. Mbeleni hiyo the Companies Act Cap 486 ilikuwa iko na kiwango ambacho mkurugenzi hatakiwi kukaa kwa ofisi. Ilikuwa ukiwa na miaka, nikikumbuka vizuri, 70 huwezi endelea, lakini ukiangalia company law sasa unaweza endelea kwa ofisi mpaka wanahisa wenyewe,
Kwa hivyo ni wenye hisa wenyewe wana jukumu la kumwondoa mkurugenzi.
ni wanahisa wenyewe
Na je, idadi yao pia vile vile wanaweza kuipunguza kupitia katiba ya kampuni yao?
kupitia katiba ya kampuni yao ama memorandum of articles. Ukiangalia kampuni za wakulima wadogo wadogo, memorandum inasema unaweza kuwa na directors wakiwa wadogo 4, wakiwa wengi 9, na wanahisa wanaweza badilisha hiyo sheria ya kampuni kulingana.
Na malipo yao yanatokana na ushauri ama mazungumzo, makubaliano kati ya wenye hisa, ama ni wakurugenzi wenyewe kuamua jinsi malipo yao yatakavyokuwa katika operesheni za kiwanda
Kwanza nitaje Nimrod, kwanza wakurugenzi hulipwa wakienda mkutano. Wakurugenzi hawana mshahara kama wafanyikazi. So na wakurugenzi hukutana kila quarter ya mwaka, every 3 months. Na ukutana kwa sababu wanataka kujadilia maneno ya kuboresha kampuni. Malipo yao hupitishwa kwa mkutano wa mwaka wa wanahisa.
wa mwaka? Bila shaka, asante sana. Na mtarejea kwako Bwana Bet kutukamilishia, lakini hivi sasa naarifiwa tuende kwake Victor Kinuthia, yuko katika kaunti ya Murang'a vile vile, nafikiri yuko pamoja na wakulima wa majani chai, aweze kutueleza maoni yao ni yapi, alafu tuweze kukamilisha mada yetu ya leo.
Horia thimũ.
Victor, nafikiri unaweza kuendelea.
Naam, shukran. Na tuko katika kijiji cha Kahatia. Hapa ni wadi ya Muraradi, eneo bunge la Kiharu. Na Kiharu kuna wakulima wengi zaidi ya 100,000 ambao ni wakulima wa majani chai, na mwaka huu ni baadhi ya wakulima ambao wamekuwa wakilalamika kutokana na malipo mbaya ya bonus. Na ningependa tuzungumze na baadhi ya wenyeji ndio watuelezee hasa wanafikiria shida imetoka wapi. Tuanzie na mwakilishi wa wadi hii. Anza kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa David Ng'ang'a Keiro, MC wa Muradia. Hii mashida ya majani imeanza na KTDA. Na sasa mimi naomba serikali iingilie hii maneno sana, kwa sababu watu wa Muradia watoto hawatasoma. Na vile serikali ilifanya watu wa miwa na wa miraa, ikuje ifanye watu wa Muradia, kwa sababu watu wameanza kung'oa majani wapande mimea ingine. Sasa mimi naomba serikali iingilie hii maneno sana.
Shida inatoka wapi hasa?
Shida inatoka kwa KTDA, alafu inatoka kwa factories za majani. Watu wakipeleka kwa factories majani yao, pesa zikikuja zinatumiwa vibaya, na mtu akiongea anaitiwa askari, anapigwa. Sasa ukiangalia kama ile factory mimi najua ya Githambo, unasikia majani inapotea ikiwa kwa factory na hakuna kitu inatendeka. Unaona majani inaenda, hakuna mtu anashikwa, hakuna kitu inaenda, kile kitu inafanyika ni bonus inaanguka, pesa mkulima ndio inakosa. Sasa mimi naomba serikali iingilie hii maneno sana.
Na baadhi ya wakulima wakienda kuuliza maswali wanasema kwamba wengine wanafungiwa majani. Wewe ukiwa mmoja wao, anza kwa majina yako, tuelezee nani alikufungia majani na miaka ngapi?
My name's Peterson Kariuki Macharia from Gatara Village,
Aendelea.
Kiojoini location. I will pray to the government to relook to the issues of privatization of Tea Act, whereby there are two reports, two commissions have already investigated and recommended the Kirwa and Simba report, which one was from 2008 and the other one is 2014, the government to look for those who had failed to put wale ambaye wamekataa kutekeleza kazi yao, sababu wakati development ililetwa kwetu tulikuwa tunatarajia majani itarudishwa kwetu, lakini badala ya majani kurudishwa kwetu ilishukuliwa na Kenya Tea Development Agency ambaye hatujui pahali ilitoka. Kwa hivyo sisi kama wakulima we recommend MD wa KTDA Tientapi na Gashago ambaye tunasikia yeye ndiye anatuwakilisha kwa board. Sisi tunakatana na wao kwa sababu they have failed to deliver the services we hope for, and for that reason we are recommending that they must go, otherwise we are not going to give KTDA our tea again. Afadhali tuuzie Gorogo badala ya kuuzia mwizi ambaye anaenda kupanga mambo ya factory kama ni mambo ya kwake nyumbani. Hiyo tumekataa na tumekataa kama wakulima wa area hii.
Asanti, asanti. Na hayo tu kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.
Naam, maswali mengi tu hapo. Nafululiza na maswali mengine kwa kumalizia tu Bwana Bed. Kuna mmoja hapa anasema kwanza anahoji msimamo wenu, anasema nyinyi si wa kweli. Anasema afternoon Nimrod, hawa mabwana hawaelezi ukweli. Moja, so many players in the chain. Pili, unnecessary brokers. Tatu, tea processing is ended at the factory. Nne, farmers made to pay all brokers in the chain. Tano, Waziri Kiunjuri alikuwa amesuggest ama amependekeza kwamba walipwe shilingi 20 kila mwezi, lakini ikakataliwa. Sasa sijui usimamizi ulikataa vipi. Mwingine hapa anasema inakuwaje kwamba msimamizi katika halmashauri kampuni ya KTDA anakuwa ni mtu ambaye pengine hata hakuzi chai. Sasa sijui ukweli uko wapi hapo. Mwingine hapa anasema KTDA factories are not employing qualified youth who can help to improve the quality of production, kama mlivyosema kuhusiana na production. Mwingine hapa anasema can the gentleman explain why with increased production output prices collapses and with reduced yields cost of running the factories outperform profits? Where is the balance? Mwisho tu kuna mmoja hapa amesema majani tunachuna kila siku, itakuwaje tunalala njaa? Je, si tuiondoe KTDA kama kampuni tuirejeshe iwe halmashauri? Na mwisho, did Iran US conflict and Brexit affect our international tea sales and by what margin? Is our republic limited in sourcing for new market? Mwingine anauliza. Kwa kifupi tu maanake muda umekwisha.
Asante sana. Kweli kabisa tunaelewa kwa nini wakulima wanaongea vile wanaongea. Ni kwa sababu chai imekuwa tegemeo kwa wakulima wetu, sasa kwa matumizi ya nyumbani, kulipa fees, maneno ya hospitali. Na wakati huu bei ya ama malipo ya chai imekuja chini, sio kwa KTDA ama kwa factories ambazo zinasimamiwa na KTDA peke yake. Factory zote Kenya mzima bei za majani chai imeshuka chini, hata nje ya Kenya. So hatuwezi sema hii shida ni ya KTDA. Ukiangalia zile kampuni zingine ambazo zinasimamia wao wenyewe na katika Kenya hii tulisema awali kwamba kuna kampuni nyingi ambazo zina either za multinationals ama za kibinafsi. Ukiangalia hesabu zao hata wamepata malipo ya chini ya duni. So I think kwanza kabisa ni tuulize kwa vile hizi factories zinafanya ni biashara na bei ya chai haiamuliwi, it's not fixed. Chai kulingana na quality inanunuliwa na ile bei umepata kwa soko ndio pesa inarudi kwa mkulima. Kuna nchi za nje kama Iran, kuna ule mtazamaji mmoja ameuliza mambo ya Iran na Brexit. Kweli tulikuwa tunaona soko kubwa kwa Iran kwa vile Iran ina import Over almost 100 million kilos of tea kutoka kwingine hasa upande wa India na Sri Lanka.
Kutoka Kenya ama kutoka dunia nzima
Tulikuwa na share kidogo, lakini sasa vile sanctions zilirudishwa, hiyo kidogo tulikuwa nayo imetuathiri hivyo.
imetuathiri. Na mzungumzia hawa brokers.
Yes.
Mwanzo wanafanya nini katika biashara ama sekta kama hii
Brokers wanafanya kazi ya maana. Kwanza kabisa wale watu wote ambao wako kwa value chain ya chai ni watu ambao wamesajiliwa na serikali. Sasa wanafanya kazi kihalali. Hakuna mtu ambaye wanafanya biashara bila kusajiliwa na serikali. Brokers kazi yao, kwa vile sisi producers wote, kila factory hawezi kuwa na mtu ambaye anamuuzia chai Mombasa. So brokers ni wa agents ambao wanauza chai kwa niaba ya producers wote katika nchi ya East Africa, East and Central Africa. Kwa vile kuna nchi 10 ambazo wanaleta chai Mombasa. So kazi ya broker ni kupokea hiyo chai, kuonja hiyo chai, ku determine quality ya hiyo chai, kuweka kwa catalog ile itatumia kwa auction kuuza. Broker tunampatia sample ndio aweze kugawa iwe kidogo kidogo na kutumania kwa buyers wote, ili mnunuzi akija kwa auction ameonja hiyo chai, ameona hiyo chai kwa namna gani, amepima density ya hiyo chai, kwa vile hii chai inawekwa kwa either tea bag ama kwa packet, lazima ilingane na ile usawa inatakikana. So kwa hiyo inafanyika kabla ya siku ya auction. Kama leo ni siku ya auction. Sasa broker akikuwa kwa auction room sasa anakitoa hiyo catalog, anaitisha tu kusema leo ni factory fulani. Wale wote wanunuzi ambao wako kwa room wamepata sample ya hiyo chai sasa mbeleni.
ya chai mbeleni? Sasa wakitaka watainunua.
Yes. So kwa broker anaanza na ile valuation ameweka. Sasa wanunuzi watajibu na zile valuation zao wao wenyewe wameiweka.
Naam, muda umekuwa mfupi sana, lakini ninataka Bwana Njagi ukamilishe tu kwa maswali haya. Nini haswa inabaini wakulima watakaopata shilingi 14 ama 16 na wengine shilingi 39 na wote wanatoka eneo moja? Halafu pia zungumzia hili swala la kwamba kampuni ya KTDA imeajiri watu ambao pengine hawajui kazi na hivyo kufanya gharama katika hizi kampuni kuongezeka. Maanake wengi wanalalamikia gharama za kuendesha operesheni katika viwanda vya majani chai. Kwa kifupi tu,
Asante sana Nimrod. Kwanza niseme hivi, kampuni za majani chai hutengeneza majani chai yao kibinafsi. Hakuna chai ya KTDA, ni chai ya factory binafsi, ni chai ya factory inaitwa Mogogosiek, ni chai ya factory inaitwa Kamba. Hiyo chai tukipeleka sokoni, wenye kununua chai wanaonja, anasema hii ni nzuri, hii ni bora kushinda hii, hii naona bei yake ni hivi. Vile Bwana Bett ameelezea, hata broker atakuwa ameangalia akaona kulingana na kiwango ya chai ile iko kwa auction, kwa meza saa hii, hii ndio iko mbele ya hii kwa hii na kwa hii ingine, na anapea feedback kwa factory, anawaambia mumetengeneza chai vizuri, endeleeni hivyo hivyo, ama fanyeni hivi na hivi kuboresha chai yenu ndio mpate bei nzuri kabisa. So tukiweka hizo chai zote na factory, kampuni ni 54 lakini factory zote ni 69. Kuna chai itauzwa $3, kuna chai itauzwa dola
kulingana na kiwango chake cha ubora.
ya ubora.
Na inamaanisha nini kwa yale majani chai ambayo hayatachukuliwa kwa bei hiyo? Kumaanisha yanaingia katika soko la humu nchini yakiwa duni ama namna gani?
Hatujafika kwa kiwango. Kwanza chai yetu ya smallholders ama wakulima wadogo wadogo inajulikana kwa ubora wake. Ni vile tu in economics, kukiwa na supply kubwa ya chai duniani, nayo bei inateremka yote. Na nisisahau kusema hivi, na hatutaki kudunisha hii complaint ati wakulima wanasema bei imeteremka. Hiyo ni kweli, lakini ukilinganisha na kampuni zote hapa nchini zote, hata wale wananunua chai rejareja wanalipa Pesa duni kushinda zile wakulima wamelipwa.
Asante sana Bwana Njagi, Alfred Njagi, mkurugenzi wa operesheni, Bwana John Bett, meneja mkuu wa masuala ya mauzo katika KTDA. Tunasema asante. Bila shaka maswali ni mengi, tutaweza kuwa na wakati mwingine wa kuweza kujadili haya maswala mengi tu, iwe bei itaimarika au la. Nafikiri ni maswala mengi tu ya kuweza kufafanua kwa watazamaji, na nasema shukrani kwa waandalizi wa kipindi cha leo, Miswale Zingizi, vile vile Masi Chege, Faiza na vile vile Francis Gachuri ambao walitusaidia katika kuandaa kipindi cha leo, na hata Bwana Bonyo. Tutafanya kazi.